Asante, asante sana, asante sana. Vijana hoye! Mnaweza keti chini tafadhali, tuketi. Ehe. Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Kiambu hoye! Kanairo hoye! Kajiado hoye! Hebu mnisalimie hewani jameni, nione watu wa Kiambu, Nairobi pamoja na Kajiado. Sasa mimi kwanza nataka niseme asanteni sana, leo tumefika hapa. Na mimi nataka niwaeleze young people, program hii tulidesign na tulisema ya kwamba hii ni program ya vijana kati ya umri ya miaka 29 na kukuja chini mpaka 19 years. Nyinyi mnanielewa? So this is a program designed for the young people of Kenya. Jambo la pili nilisema ni kwamba hii program iwe ni program ya mtu kujituma. Sio lazima umjue mbunge ama governor ama chief ama mtu yeyote. Hii program ikuwe transparent, hii program ikuwe accountable. Tuwachane na brokers, tuwachane na watu wa hapo katikati. We said this program must be transparent. This program must not be subject to patronage. Sio lazima ujulikane. Na mimi nataka niulize wangwana wa Kiambu na wale wa Nairobi na wale wa Kajiado, mimi nataka niwaulize, wewe, kama kuna mtu hapa aliulizwa pesa ahongane ndio awe kwa hii program, tafadhali unijulishe, kwa sababu tulisema hatutaki ufisadi na hatutaki kujuana. Sio lazima umjue chief ama MCA ama mbunge ndio uwe kwa hii program. Mimi nataka niulize, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akuwe kwa hii program? Kuna mtu amelipa ndio akuwe kwa hii program? Tulisema jambo la pili, hii program si program ya siasa. Hii program ni ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Kuna mtu hapa ameulizwa wewe ni wa chama gani ndio ingie kwa hii program? Kwa ile maswali ilikuweko hapo, mliambiwa what is your political party? Mliambiwa kama wewe ni wa no term. Mliulizwa kama wewe ni wa one term. Uliulizwa kama wewe ni wa two term. Uliulizwa kama wewe ni wa long term. Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, kuna siku tutapangana mambo ya siasa, na hiyo iko na siku yake, itatangazwa na IEBC. Kwa sasa tuko na kazi ya kufanya. Kwa sasa tunataka tupangane na mambo ya maendeleo na mambo ya kupangana na biashara na mambo ya kupangana na ajira. Vijana hoye, munanielewa? Na nasema hivyo ndio mtu asiwachanganye, mtu asiwachanganye na maneno madogo madogo. Pesa ambayo tumeweka katika hii program ni shilingi bilioni 5.5. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. Na tunasema hivyo. Why are we saying that?
Pia nilisema katika hii program pia usiulizwe kama uko na certificate ama huna certificate. Usiulizwe kama uko na degree.